Ya, mambo vipi mwanamichezo, karibu katika mbilinge mbilinge za kimichezo. Hii ni Choice Sport TV. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata update zote za kimichezo. Baada ya Tanzania kuishia hatua ya makundi katika michuano ya AFCON kule nchini Ivory Coast, ligi kuu ya Tanzania bara imerejea tena kuanzia Februari 2. Timu mbalimbali zitaanza kutimua vumbi, hasa Simba na Young Africa zikimalizia viporo vyao ambavyo vimesalia, lakini pia kombe la Azam Sports Federation Cup kwa mechi zao ambazo wao walikuwa hawajacheza wanaanza kucheza hii leo. Young Africa watakuwa wenyeji dhidi ya Housing kutoka Njombe katika uwanja Azam Complex. Kesho ni zamu ya Simba kuwakaribisha Tembo FC katika uwanja huo huo wa Azam Complex pale Chamazi, Dar es Salaam. Sasa kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama ambaye alisimamishwa na Simba Sports Club kupisha kwamba afanyiwe uchunguzi na kamati ya nidhamu, na baada ya kukaa na kamati ya nidhamu Clatous Chota Chama amesamehewa na uongozi wa Simba Sports Club na Februari 1 atajiunga na wenzie kambini kwa ajili ya michezo ya mzunguko wa pili wa ligi pamoja na maandalizi ya michezo ya CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo utakaochezwa nchini Ivory Coast. Kumbuka hii imekuja baada ya Mwamba Lusaka pia timu yake ya taifa ya Zambia kuondoshwa kwenye michuano ya AFCON kule nchini Ivory Coast, wakiondoka sambamba na Tanzania. Mwamba Lusaka ambaye alisimamishwa na Simba na sasa wamemsamehe, lakini wadau mbalimbali wa soka na hasa mashabiki wa Young Africa na mashabiki wa Simba wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba viongozi wa Simba hawawezi kushikilia bomba. Viongozi wa Simba badala wao ya kumsamehe Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, ila yeye ndiye kawasamehe viongozi wa Simba na kurejea kundini. Hii imekuja baada ya Simba kutangaza kumsamehe nyota huyo na kumrejesha kikosini haraka iwezekanavyo, kwa maana Simba Sports Club licha kuwa amefanya usajili mkubwa, nyota ambaye alikuwa anatajwa miongoni mwao kwamba watamwacha katika kipindi cha dirisha dogo na hatimaye hawakufanikiwa ni Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Lakini pia komenti ambayo imekuwa na kivutio kikubwa sana katika comment section baada ya taarifa hii ya Mwamba Lusaka kuachwa ni ya Jemedari Saidi aliyesema kwamba wanatishia kujamba na wanahalisha wenyewe. Hii imekuja ni baada ya wao kutishia kumsimamisha Mwamba Lusaka, lakini wamemrejesha kundini wenyewe. Lakini pia mchambuzi wa soka Tanzania Edo Kumwembe aliweka emoji za kucheka kuashiria kwamba hakika kwamba viongozi wa Simba hawawezi kuwa na maamuzi magumu ndani ya wachezaji wao, wanatishia kujamba na wanahalisha wenyewe. Ni komenti kutoka kwa Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania kuhusu hiki ambacho amekifanya viongozi wa Simba kuona hakuna haja ya kumsimamisha Mwamba Lusaka na kumrejesha kundini haraka na iwezekanavyo, kwa maana mbele yao wanayo michezo migumu ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC, Azam Sports Federation Cup, lakini pia wanayo michezo ya CAF Champions League kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Ngumu zaidi wanayo Mzizima Dabi dhidi ya Azam, mechi ambayo itakuwa ni dume.